Tumewaita tuzungumze haya mambo ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwa sababu vyama vya siasa hususa sisi Chadema ni wadau namba moja wa zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Unapoongelea wapiga kura, maana yake unaongelea uchaguzi. Unapoongelea uchaguzi, unaongelea ushindani. Chadema tunakwenda kushiriki uchaguzi, tutashiriki uchaguzi mkuu na tutashiriki pia chaguzi zingine ambazo zipo mwaka huu. Leo tunaongelea uchaguzi mkuu tu kwa maana ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Mambo mawili tutayazungumza. La kwanza ni maandalizi ya chama juu ya mchakato wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura 2024. Chadema tumejiandaa kwa muda, tunaendelea kujiandaa na tutashiriki zoezi hili kikamilifu kwa sababu sisi ndio wenye shughuli. Vyama vya siasa kama nilivyosema, na hata kwenye kutambulika kati ya wadau ambao wanatambuliwa na Tume Huru ya Uchaguzi, vyama vya siasa ni wadau namba moja ambao wamepewa jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wanashiriki tu na wanahamasisha kwa 100% ili wananchi wenye sifa ambazo zinatakiwa waweze kuandikishwa. Kwa hiyo sisi Chadema tumejiandaa na tutashiriki hili zoezi na tumeshaelekeza viongozi wetu, na kupitia kikao hiki ninaelekeza viongozi wote wa ngazi zote ndani ya kanda ya Victoria, mikoa hususa ya Geita na Kagera, wahakikishe wanashiriki, wanahamasisha, wanawatafuta wapiga kura ambao wana sifa ya kuandikishwa wakajiandikishe, ili mwaka kesho tuwe na mtaji wa kutuchagua. Kwa hiyo viongozi wote ndani ya chama kwa kipindi hichi ambacho kimebaki, mnafahamu zoezi hili linaanza tarehe 5 mwezi wa 8 2024 mpaka tarehe 11 mwezi wa 8 2024. Kwa siku hizi kuanzia leo, wimbo wetu uwe uboreshaji wa daftari la wapiga kura, uboreshaji wa daftari la wapiga kura, ili tuhamasishe watu wengi wajiandikishe, na hao ndio watakuwa mtaji wetu mwaka kesho wa kutuchagua. Kwa hiyo ni la kwanza kwamba Chadema tutashiriki na tunashiriki na tutahamasisha kwa namna mbalimbali, ikiwemo kufanya matangazo, ikiwemo kufanya hamasa kwa njia za kawaida kabisa ambazo mazingira halisi yataruhusu, na mambo mengine ambayo tutaona, ili mradi tu Watanzania wajue kwamba kuna zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura.